Okay, swali la pili ambalo nataka kuuliza linaenda kwa Samatta, umesema tajibu. Samatta kupitia jibu alilolisema Alikiba ama ambalo ametoa Alikiba, amesema miongoni mwa watu ambao mnawatumia kutimiza hili ambalo tunakuwa nalo ni influencers, watu wenye ushawishi kidogo kwenye jamii. Miongoni mwa watu hao ambao wana ushawishi na wanajiamini kwamba wana uwezo wa kucheza ni Konde Boy aliyekutagi juzi, akakuomba akasema anatamani kuona Alikiba hafiki hata nusu ya uwanja, akatamani kushiriki pia kwenye jambo kama hili. Vipi, lipi ni jibu kwa wale ambao wanamshabikia wanatamani pia kuingia kule?
Harmonize.
Harmonize.
Jibu.
Maana umesema Konde Boy, alafu Makonde Boy wako wengi sana. Actually ni mtu ambaye ni mmoja wa watu ambaye alitakiwa kuwepo katika Nifuate season 5, lakini bahati mbaya amekuwa na show siku hiyo ya tarehe 18 Kongo. Lakini kila kitu kilikuwa kiko sawa na alikuwa ni mmoja wa watu ambao alikuwa anapenda kushiriki katika hii mechi na alikuwa iko tayari, kila kitu kilikuwa iko tayari, lakini bahati mbaya amekuwa na show. Kwa hiyo sidhani kama atakuwepo siku ya mechi, lakini ni mmoja wa watu ambao kwa support yake na influence yake anajaribu pia kusupport hii game. Yeah.
Mimi ningependa umuweke kwa sababu kashasemaje? Mimi sipiti. Kasemaje?
Haupiti kati.
Sasa mtu yuko Kongo, sasa atakujaje?
Sitopita.
Mbona unanongwa?
This year amesema napatikana ama hapatikani?
Ah, this year hapatikani. Hisi
This year.
Nani?
Harmonize.
Sasa mimi nafanyaje jamani? Mimi sijui.
Mpange ili mimi nisipite. Au kasema nini? Sikasema hivyo?
Bana, mtu mmoja atengeneze kiklipu kidogo hapa, amchukue huyu bwana na tambo zake hapa, alafu tukiweke baadaye baada ya mechi.
Hapana, wewe umesikia huyu bwana ndo kasema hivyo. Kwa hiyo sio tukawa tunasema hapa tunaharibu mambo.
Yeah, amesema hivyo.
Kasema hivyo. Kama amesema hivyo itabidi bwana Samatta umpange Harmonize ili mimi nisipite. Umeona bwana? Ila nikipita uje nimemtoboa. Yeye kasema mimi nisipite, ila nikipita nimemtoboa. Naenda kufunga. Au hivyo? Acha ujinga.
babu.
Kwa hivyo swali lako zuri, tupe lingine.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659500100 na 0756580000.
9.